Awi. Awi. Naona hata Baba Askofu Malasusa anajua maana ya awi na wa. Mheshimiwa George Boniface Simbachawene, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri mlioko hapa, Mheshimiwa Simon Sirro, Inspector Jenerali wa Polisi, pamoja na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mliopo, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu mliopo hapa, waheshimiwa viongozi wa dini mliohudhuria hafla hii, asanteni sana kwa sala na dua mnazotupa. Waheshimiwa wabunge wote mlioko wa Dar es Salaam pamoja na wabunge wanaohusika na kamati hii, Mheshimiwa mkuu wa mkoa ndugu Abubakar Kunenge, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, makamishna na manaibu makamishna wa polisi mliopo, kamishna wasaidizi wa polisi Zuberi Mwombeji, mkuu wa chuo cha taaluma ya polisi Dar es Salaam, viongozi wa siasa mliopo, waheshimiwa ma-DC, waheshimiwa madiwani mlioko hapa, maofisa wakaguzi na askari wa jeshi la polisi wote mlioko hapa, ndugu wanahabari na ndugu wananchi, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Waziri na ndugu viongozi, leo nimefika hapa baada ya uchaguzi wa mwaka 2020. Nina uhakika pamoja na kwamba jeshi la polisi huwa hawashabikii chama chochote, lakini nina uhakika nilipata kura nyingi sana hapa. Asanteni sana kwa kura mlizonipa. Lakini niwashukuru pia wananchi wa Temeke kwa kunichagua mimi mbunge wa chama changu pamoja na waheshimiwa madiwani wa chama changu. Napenda kuahidi mimi na wenzangu tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kutimiza yale ambayo tunatakiwa kuyatimiza katika wajibu wetu. Nakumbuka mara ya mwisho tulikutana hapa chuoni tarehe 21 Disemba 2018 kwenye hafla ya kuhitimisha kozi ya waratibu wasaidizi wa polisi ngazi ya cheo cha uofisa na wakaguzi wasaidizi wa polisi ngazi ya cheo cha ukaguzi. Hivyo nitumie fursa hii kushukuru sana Mheshimiwa Waziri pamoja na Inspekta Jenerali wa Polisi Kamanda Sirro kwa kunialika tena nije katika sehemu hii muhimu sana. Kwa namna ya pekee hapa mwanzo kabisa napenda nitumie nafasi kuvipongeza sana vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa na za kizalendo wanazozifanya kusimamia usalama, amani na utulivu wa nchi yetu. Asanteni sana. IGP, fikisha shukrani zangu kwa maaskari wote kwamba asanteni sana kwa kuifanya Tanzania kuwa ya amani. Hii ni kutokana na kazi kubwa mnayoifanya. Mmefanya kazi kubwa. Ni kweli uhalifu mkubwa umepungua sana, hususan unyang'anyi wa kutumia silaha, wizi kwenye mabenki na taasisi nyingine. Hali kadhalika ajali nazo zimepungua. Watu wasione vyaelea vyaundwa na waundaji ni jeshi la polisi. Asanteni sana. Mheshimiwa IGP, umezungumza kuhusu hao wafungwa wa uhalifu mbalimbali wa silaha ambao wakifungwa wakirudi wanaendelea kukaidi, si ndio? Ulitumia neno gani? Wanaendelea kurudia matukio.
Hawataki kuyaacha. Kama alikuwa jambazi anaendelea na ujambazi. Muwalazimishe sasa wayaache kwa nguvu. Kama amekataa kuyaacha, ninyi polisi mnashindwa kuwalazimisha kuacha. Uwezo huo mmepewa wa kuwalazimisha kuacha. Kwa hiyo walazimisheni waache, na mimi najua uwezo huo mnao, na mimi najua hilo halitakushinda IGP. Wako wengi na ambao ulikuwa unawalazimisha lazimisha na wameacha ujambazi jambazi katika maeneo mbalimbali, na ndiyo maana nawapongeza sana jeshi la polisi. Kuhusu miradi iliyobeba tukio hili la leo, nimefurahi kusikia mradi wa kwanza unaojumuisha jengo la utawala, nyumba tatu na madarasa na mabweni umekamilika kwa shilingi milioni 799 badala ya kutumia zaidi ya bilioni 1 na kitu, na umetumia utaratibu wa force account. Nimefurahi, nimeliona na bweni pamoja na lile jengo, lakini naambiwa halijaanza kutumika. Basi lianze kutumika, lisiwe linasubiri jengo kufunguliwa kwanza ndio lianze kutumika. Ni vyema sasa maaskari wako wakaanza kulitumia hilo jengo. Tena ikiwezekana hata leo watoke kwenye magofu hayo wahamie huko. Mimi napenda maaskari wangu wakae mahali pazuri, na kwa sababu mmeijenga hilo jengo, mmejenga tena jengo lingine pale mbele, na mmejenga kiwanda. Nimekiona kiwanda kizuri cha thamani ya shilingi milioni 600 kwa gharama zenu wenyewe. Kwa kweli mmenifurahisha, na ninatambua chuo hiki kimeanza tangu mwaka 58, na kwenye miaka ya nyuma hata maofisa wa jeshi la wananchi walikuwa wanafanyiwa training hapa. Kwa hiyo chuo hiki kina historia ya pekee katika nchi yetu. Ninafahamu baadhi ya wakuu wa jeshi la wananchi wastaafu wamechukulia kozi zao hapa, lakini ninafahamu ma IGP wastaafu wengi, ma RPC na wengine wamechukulia kozi zao hapa. Sasa kwa heshima ya chuo hiki, na mimi nataka hiki chuo kiwe na historia nzuri na majengo yake yapendeze, yaonekane kama chuo kweli ambacho kilianza tangu mwaka 58. Nitawaletea bilioni 1 ili mjenge majengo mengine tena. Nitafurahi siku moja nikija hapa nikute mabweni mawili kama hayo yamesimama, nitajisikia raha. Lakini pia serikali yetu katika awamu ya 5 imefanya mambo mengi. Tumejenga vituo vya afya zaidi ya 487. Tumejenga dispensaries, tumejenga hospitali za mkoa na kadhalika. Ninafahamu hospitali hizi tumekuwa tukizijenga katika maeneo mbalimbali ambayo pia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na familia zao zimekuwa zikifaidika na vituo hivi vya afya pamoja na hospitali hizi. Nilipokuwa nasikiliza maelezo pale katika plan ya maeneo haya, niliona mna plani pia ya kujenga hospitali, na mimi nikawa nafikiria vile vituo vya afya tunavyovijenga huwa vinagharimu kati ya milioni 400 na milioni 500, na panakuwa na majengo karibu 6 hadi 7, na vituo hivyo vimekuwa vikifanya operation na x-ray na vitu vingine kadhaa.
Nimefikiria wakati nikiwa nimekaa hapo, nikaona kuna ubaya gani tukijenga vituo vya afya katika taasisi za majeshi yetu, ili maaskari pamoja na familia zao wawe wanatibiwa hapo. Kwa hiyo nimeamua tena nitawaletea milioni 500 zijenge hospitali kubwa hapa, ili familia pamoja na maaskari pamoja na wananchi wanaozunguka maeneo haya waweze kufaidika na huduma zinazotolewa hapa. Ninajua jeshi la polisi lina madaktari, kwa hiyo hii ni njia mojawapo pia ya kusaidia. Nataka nitoe huu mfano, na kama utaenda vizuri tunaweza tukauendeleza katika majeshi mengine, magereza na kadhalika. Jeshi la wananchi najua wana hospitali zao. Sasa nikuombe IGP, hii bilioni 1.5 nataka itoe matokeo mapema, na hii hela mimi utaipata wiki ijayo, wiki ijayo. Kwa hiyo wewe na waziri wako mfuatilie. Wewe ukienda kwa katibu mkuu wa Wizara ya Fedha au waziri, akikuona umevaa hivyo ukamwambia na pingu naziachia unazivaa hapa kwenye suruale, hatashindwa kutoa hizo hela. Kwa hiyo nataka hiyo hospitali ianze kujengwa kwa taratibu hizo hizo za force account, lakini nitataka kujua hayo majengo ni mangapi? Je, yana standard gani? Je, fedha hizo kweli value for money inaonekana? Na hiyo bilioni 1 muitumie kujenga hayo mabweni mawili. Mimi nina uhakika mkijipanga vizuri, maaskari wetu jeshi la polisi watakuwa wanalala mahali pazuri, na hiyo ndiyo heshima ya kazi kubwa mnayofanya kwa ajili ya taifa hili. Haiwezekani askari anapambana na jambazi huko, badala ya kuja kutibiwa mahali pazuri kama penye usalama, unakwenda tena kumuexpose ambapo majambazi wanamuona kwenye hospitali za kawaida. Ni lazima tulinde heshima na kazi nzuri na kuzithamini kazi nzuri zinazofanywa na maaskari wetu. Mnajitoa sana, mumeitengeneza heshima ya nchi hii. Ndiyo maana mimi nasema kwa dhati, sitawatupa, niko pamoja na ninyi. Mheshimiwa Waziri, kuna swala limezungumzwa hapa la wastaafu wa jeshi la polisi kutokulipwa mafao yao. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mimi nawashangaa ninyi Wizara ya Mambo ya Ndani, na na uhakika hata wengine hapa raia wanawashangaa. Una mstaafu wako amefanya kazi yake nzuri katika miaka yake yote, amemaliza jeshi la polisi bila tatizo lolote, anatakiwa kulipwa mafao yake na mafao yake yapo. Waziri utakaa ofisini kusubiri bila kwenda kuwaombea kwa nini? Katibu mkuu utakaa umekaa ofisini tu, naibu katibu mkuu utakaa umekaa ofisini tu. Kwa nini usichukue haya majina ukatembea ukaenda Wizara ya Fedha ukasema nina wastaafu hapa, nataka pesa zao ziende? Tatizo mawaziri wangu hamcommunicate. Kwa hiyo mnaleteleza watu wa chini kupata shida. Huu ni wajibu wa Wizara ya Mambo ya Ndani. Nikificha nitakuwa mnafiki, na mimi sitaki kuwa mnafiki. Mimi wakati nikiwa waziri wa ujenzi, tunapopata shida za makandarasi wanaomba barabara, nilikuwa naenda kufanya fujo mpaka pale Wizara ya Ujenzi.
Simbachawene, inawezekana ulizikuta hizo habari. Wala hawakunipenda Wizara ya Ujenzi. Naenda Wizara ya Fedha, nataka hela za makandarasi, na walikuwa wanalipwa. Sasa ninyi wenye wizara niliyowapa hii wizara inayofanya kazi nzuri, wastaafu wenu wanamaliza kazi, wala hamwendi kugombana na wizara zinazohusika wakalipwa hela. Kwa hiyo na IGP siku ukistaafu, Simbachawene hatashughulikia malipo yako. Hilo ndio ulijue. Hata we Masimu ukistaafu siku moja hutalipwa. Lakini hili ni tatizo la wakubwa wenu wizarani. Sitaki niseme kwa unafiki, ninasema hapa wanisikie. Hawawezi wastaafu wa polisi mpaka mumsubiri wa rais ndiye akashughulike nao. Mbona jeshini hawanisubiri mimi? Mbona wajeshini wanapostaafu hawanisubiri mimi? Kwa hiyo mimi niwaombe ninyi wastaafu kama wako hapa, muwalaumu Simbachawene na naibu wake na katibu mkuu wake na naibu katibu mkuu wake na wakurugenzi, na mumuunganishe na IGP kwa sababu hapigi kelele huko.